Imefika mahali Biblia pamoja na vitabu vingine vyote vya dini vinaweza vikahamishwa kwa mfumo ambao unaendana na teknolojia ama utandawazi. Unaweza ukakuta Biblia kwenye simu, kwenye laptop, kwenye kompyuta na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameanza kutunga Biblia wenyewe, kampuni na mashirika, na tumekuwa tukiona kuna kipindi fulani Papa aliwahi kusema kwamba hii Biblia imepitwa na wakati, kipo kitabu ambacho kitatoka ili kuweza kufanya nini? Kuongoza Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahitaji uvuvio wa nini? Wa maandiko. Kwa namna nyingine ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu ili kuweza kupata ule uhai wa hichi kilichoandikwa kwenye vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilichoandikwa kwenye Biblia yako, kwenye vitabu vingine vya dini unavyovisoma, vinamhitaji Roho Mtakatifu ili kuweza kutengeneza uhai, sawa, au nguvu kazi, au utendaji, au matokeo ya hicho ambacho kimesemwa hapo ndani. Kinamhitaji Roho Mtakatifu. Ni uvuvio wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipengele hakikuanza tu kwa sisi ambao tunasoma, lakini hiki kipengele kimeanza kuanzia kwa waandikaji. Kwenye Biblia yako pale kuna maandiko wengi waga wanavuka. Wangapi wamewahi kusoma dibaji ya Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia yako nyuma hapo kuna sehemu imeandikwa dibaji. Wangapi wamewahi kuisoma? Wangapi wamewahi kuisoma? Hapo kuna ukweli. Nikisema wangapi wamesoma, jamani nyosha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna maneno ambayo yamezungumzwa mwishoni, ukisoma mistari ya mwisho pale wanasema tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu aliyetuvuvia sisi tulioandika awavuvie na nyinyi ambao mnakwenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake ni nini? Kwa namna ya mwilini hautaweza kuelewa kitu ambacho kiko huko ndani. Unaweza ukatafsiri ukatafsiri vibaya. Unaweza ukatafsiri ukatafsiri kinyume. Unaweza ukasoma na usielewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Naomba soma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Kitabu cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji zaidi kujifunza neno la Mungu. Tunahitaji kufanya bidii kubwa sana. Naomba nisomee Isaya 55. Isaya 55:11.
Mstari wa 11. Isaya sura ya 55 mstari wa 11, maandiko yanasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ni mfumo wa kupeleka hoja zako mbele za Mungu ambazo unazitambua. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kusema nini kwa Mungu? Unaenda kuingia kwenye maombi ya siku tatu, unakwenda kuomba kitu gani? Hicho ndio kitu cha kwanza kinachojengeka katika maombi. Unapeleka nini? Mungu, naomba kazi. Kazi unajua ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo kazi ambayo unaomba ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kina mahusiano gani na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hiyo hoja unayoipeleka mbele za Mungu, ina mahusiano gani na maisha yako? Baba, naomba gari, lakini naishi mapolini, hakuna hata barabara ya kupita hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hicho unachokiomba mbele za Mungu kinahusiana nini na maisha yako? Hiyo hoja unayoipeleka mbele za Mungu. Baba, natawala katika milima. Baba, natawala kwa sababu umesema tutawale samaki wa baharini. Natawala katika, unaenda kutawala nini baharini? Yaani bahari unayotaka kuitawala wewe, Yaani inahusika nini na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Unaomba utawale katika milima, yaani kule kwenye milima kule. Unachotaka kutawala na ni nini ambacho kinakuja kwenye maisha yako kutoka kwenye milima? Bwana Yesu asifiwe. Kinahusiana nini na mfumo wako wa maisha? Baba naomba, yaani unachokiomba kinahusiana nini na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuwa nani? Unataka kuwa afisa kilimo. Alafu ndoto yako, sawa, unapenda sana kuja kuishi Oysterbay, alafu unasoma kilimo. Hivi hapo kuna mahusiano gani na maisha yako kilimo? Unatamani siku moja maisha yako yote yaishie pale Oysterbay, pale ndio yawe maisha yako, lakini unasoma nini? Kilimo na umwagiliaji au kilimo na ufugaji. Sasa sijui unaenda kufuga mbuzi Oysterbay au unakwenda kulima nini kule? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue unachokiomba, lakini kina mahusiano gani na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maombi. Katika maadili ambayo tunajifunza ni pamoja na maombi. Inahusika nini na kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hiyo hoja unayopeleka mbele za Mungu, kwanza unapaswa kujua kusudi la Mungu kukuweka. Sawa? Kuzaliwa kwako kuna kusudi gani? Umebeba kusudi gani? Sawa? Huwezi kwenda kuomba mbele za Mungu wakati huo wewe hujui. Yaani hufahamu wewe ni nani. Kwa Mungu umebeba kusudi gani? Una nini ndani yako ambacho kinautambulisha uwepo wa Mungu ndani yako? Wewe ni mhubiri, wewe ni mwalimu, wewe ni nani? Na unachokwenda kukiomba, je, kina mahusiano na hilo kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hauwezi ukawa na ndoto ya kuwa mhubiri wa kimataifa, sawa, alafu unang'ang'ana kuomba nyumba, unang'ang'ana kila siku ufanikiwe, uwe na mashamba makubwa, wakati kuna elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna elimu unatakiwa kupaswa kuendelea, unapaswa kujua lugha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho unachokiomba, hicho unachokipeleka mbele za Mungu kinahusiana nini na kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili, kukusanyika. Kukusanyika. Sehemu ya kwanza tumesema maombi. Hayo ni maadili ya watakatifu katika msingi wa kwanza ambao ni uvuvio wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kama wana wa Mungu tunapaswa kuyajua mambo ya msingi ambayo yanatupasa kuyafanya, ambayo hayo sio mambo ya kuhimizwa, sio mambo ambayo yanataka kukumbushwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakumbushana ndio, tutasemezana ndio, lakini ukiwa kama mtakatifu wa Mungu hupaswi kukumbushwa. Yanatakiwa yawe ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kukusanyika, imeandikwa, msiache kukusanyika, sawa, kama ilivyokuwa desturi ya nini? Ya watakatifu kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumepatana kufanya ibada za katikati ya wiki, tumepatana kukutana vijana siku ya Jumamosi. Yaani kuna ratiba nyingi ambazo tumeweka hapo kama watakatifu tuweze kuzifanya kwa kukusanyika, sio kwa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maadili ambayo yako ndani ya nini? Ya Ukristo, ndani ya Upentekoste, ndani ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kukusanyika. Ibada ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Inawezekana unaweza kuwa unatoka nyumbani husikii hamu ya ibada, Lakini wewe njoo mahali hapa, sema tu kitu kwa Mungu, zungumza kitu tu hali unazungumza na Mungu, yeye Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujisikii kusikia mapambio, inawezekana hujisikii kusikia matangazo, lakini toka nyumbani fika mahali hapa. Alafu ukifika mahali hapa, amua mwenyewe kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hapa kitazungumzwa nini, kitafundishwa nini, lakini wewe tazamia kwanza kuja kuzungumza na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujitambue wewe ni nani. Wewe ni mtakatifu, sawa? Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kama ni mtakatifu, kuna maadili ambayo watakatifu wanapaswa kuyafanya. Ni pamoja na nini? Kukusanyika.